Habari wa Tanzania. Jana nilipata nafasi nyingine katika muda wangu wenye thamani kubwa kusikiliza vijana wa ovyo. Na nikisema vijana wa ovyo hapa na naomba mnisikilize kwa makini na mnitegee masikio kabisa, mnisikilize. Kwanza, ngoja ninywe kahawa. Kwanza, walikuwa naongea kuhusu uchaguzi wa Uganda na ni sababu gani ambazo Yoweri Museveni amebaki madarakani zaidi ya miaka 30 na ilo wanachokosea wanachokiruka sana ni kuzungumzia kuhusu katiba yao na makubaliano yao yaliyoyafanya wakati wanamuondoa Obote. Inasikitisha kwamba, na si inasikitisha, ni tunafaa kuchukua hatua haraka sana, na ningeomba sana wanaharakati muanze kuweka mijadala ambayo inaenda kuelimisha Watanzania jinsi ya kuheshimu katiba ya nchi, kwa sababu katika mtu ambaye hajaishi viapo vya kikatiba ya nchi ni Museveni, na ndio maana akafanya kitu moja inaitwa nepotism. Akatengeneza nepotism kwenye nchi yake, akaweka ndugu wake katika sekta very sensitive za nchi ambazo zinasimamia demokrasia. Ndio maana mtoto wake ni mkuu wa majeshi. Sasa unampinduaje dikteta wa design hiyo? Huwezi. Alafu inasikitisha, unaona mtu ambaye ni kijana ambaye amesoma foreign relations anatetea ukiukwaji, uvunjaji wa katiba. Naombeni Watanzania muelewe kitu kimoja. Hawa ndio aina ya vijana CCM wanawatengeneza, na wanawatengeneza ni kwa sababu moja, wana regime ya kuendelea kubaki madarakani kama chama for the rest of Tanzanians life. Na hii ni kwa sababu viongozi wanaokuja na kutoka katika chama cha CCM ni viongozi ambao ni waizi. Kwa hiyo ili waendelee kubaki na mali walizoiba, wasipatwe na matatizo yoyote, ni lazima watengeneze miundombinu ambayo itawafanya wao wabaki kukaa kwenye viti kwa muda mrefu. Na muundombinu huu ni mojawapo ni kucorrupt akili za vijana. Ndio hao mnawaona TikTok wanasema kwamba wa Uganda wanampenda Museveni wao, wabaki na Museveni. Wanasahau kwamba Museveni hajaishi viapo vyake vya kuheshimu katiba, kwa sababu katiba ya Uganda ina kikomo. Regardless wa Uganda wanakupenda kiasi gani, ikifika muda wako kuondoka unafaa uondoke. Lakini kuna hatari kubwa. Hebu naombeni wanaharakati, hebu ekeni mijadala ambayo inaenda kufundisha watu jinsi ya kuheshimu katiba. Constitution ni kitu ambacho kinafaa kiheshimiwe sana. Nilimsikia Samia akisema kwamba kama kuheshimu ungeheshimu vitabu vya dini. Yeye kama amiri jeshi mkuu wa kujipachika of course, anafaa awe ni mtu wa kwanza wa kuipigia kelele katiba iheshimike. Lakini sasa hivi wanatengenezwa vijana wa kwenda kuitetea katiba ya ovyo. Wanaenda kutetea uongozi ambao unamfanya mtu aendelee kubaki kwa sababu wananchi wanakupenda. Hakwendi hivyo. Na inasikitisha, hawa ni vijana ambao wamesoma elimu za diploma, tena elimu za sekta ambazo ni very sensitive kama foreign affairs, foreign relations, you know? Alafu unamsikia mtu kama huyu anatetea uongozi wa mtu ambaye ameendekeza nepotism, ameendekeza ufisadi na hataki kutoka madarakani. Hivi Watanzania, hivi utaenda kukaa umsikilize mtu ambaye anamtetea mtu ambaye amegoma kuondoka kwenye kiti cha urais? Hivi Waafrika nani alituroga? Nani alituroga kupenda kukaa madarakani kwa muda mrefu? Mimi sijaijua. Hata kama wewe umeiletea nchi yako maendeleo kiasi gani, hata kama wananchi wanakupenda kiasi gani, lazima uheshimu, ishi viapo vyako, lazima uheshimu katiba. Na ndio maana Wamarekani wanampenda Obama, lakini Obama hawezi kuwa rais tena. Muda wake umekuja, umepita. Ameachieve, amefanya mambo yake, imeisha. So wanaharakati, ningependa mfanye kitu kimoja.
Fungueni mijadala ya kuelimisha watu katiba na haki zao na uwajibikaji wao kama wana wa Tanzania, kwa sababu vijana waovyo wa CCM wanakuja kupandikiza mindset kwamba kiongozi akikaa kwa sababu tunampenda sana basi aendelee kutawala milele, na katiba yetu haisemi hivyo. Kwa hiyo ningependa sana ningependa kuona mijadala inaenda, alafu mijadala inayoongozwa iende ipinge ubovu wa Samia, yani kimoja baada ya kingine, kwa sababu serikali yetu kwanza ni danganyifu, haisemi ukweli, sio wa kweli, hawajawahi kutoa ukweli wowote. Uchumi unakuta uko chini, lakini atatoka mtu atasema uchumi uko vizuri wa nchi, lakini ukweli ni kwamba uchumi umeshuka. Sasa ningeomba jamani, wanaharakati kwenye mijadala yetu kule Discord na TikTok, tusio, yani ndio tuwakumbuke ndugu zetu, lakini pia tutoe elimu kubwa. Yani kunahitaji elimu kubwa ya kuielewa katiba inasema nini kuhusu viongozi, uwajibikaji wa viongozi, kwa sababu watu wanakuwa viongozi as just ni jina, ni kwamba mimi ni mbunge, mimi ni waziri, mimi ni mtu fulani, mimi ni rais, lakini uwajibikaji ni sifuri. Ni hayo tu kwa kweli. Let me sip my coffee again. Until next time.